Hivi tunakula. Kwa nini unasubiri kila siku, unasubiri wakati wa kula ndio unaanza kuleta chokochoko? Tulia basi, watu wamalize kula kwanza, then tutazungumza. Na nilishakwambia hayo mambo niachie mimi. Mimi nitayafuatilia na nitakupa majibu. Kwanza una uhakika gani na unachokizungumza? Wewe una ukweli wowote unaojua? Nimekwambia tulia. Mimi nalifuatilia. Endapo nikipata majibu na nikajidhihirisha kabisa kwamba ni kweli, nitakwambia kwamba ni kweli na nitaamua nini cha kufanya. Lakini sio wewe kuzungumza tu from nowhere. Naomba hili jambo tuachane nalo.
Sawa, wewe endelea kuniona tu mpumbavu hivyo hivyo. Lakini kama ulikuwa hujui sasa, kile ambacho nilikuwa nakiogopa kisitokee tayari kimeshatokea. Na leo alfajiri nimesikia kwa masikio yangu mawili, wala sijapepesa pepesa. Nimemsikia Kelvin na Mwadawa wakiwa wanazungumza chumbani kwa Kelvin. Tena wanapongezana kuhusiana na mapenzi. Inadhihirisha kwamba Kelvin na Mwadawa tayari wamefanya mapenzi.
Nimekwambia hilo jambo nitalichunguza mimi. Nikipata uhakika, nikiwa na utimamu wa kile unachokisema, basi nitatoa maamuzi. Na sisi tumeelewana.
Sawa bwana. Wewe si ndio umeamua, haina shida. Endelea kunipuuza na kunitukanisha mbele ya mdogo wako. Hivi unawezaje kuongea maneno makali kama hayo? Ina maana unamaanisha kwamba mimi namchukia mdogo wako, si ndio? Au kuna siku hata moja aliwahi kuja kukulalamikia na kukuambia kwamba yeye na mimi hatuelewani? Mpaka unaongea kauli mbovu kama hizo? Sijapenda kwa kweli mume wangu. Sijapenda kabisa. Endelea kumkingia kifua hivyo hivyo.
Unafanya vibaya asali yako kuigawa. Ndugu wanagombana kwa sababu ya penzi lako. Mitego, mitego.
We Kelvin, umekisikia shemeji yako alichokizungumza? Nauliza tena, umesikia shemeji yako alivyozungumza?